Anaandika makala ndefu kabisa. Unajua Yanga ndio si. Kwa hiyo tukaige kwenda kuroga. Tukaige kwenda kuroga. Ni vipi bwana? Hii Yanga na hayo mambo ya kuyaiga, lakini sio hatuwezi kwenda kukaa pale kuanga, unawanga watu wanaona. Mnawanga ndani ya pitch. Video zipo, afu kasi tukaige. Tuwezi kwenda kuiga ujinga. Yako mambo unaweza tukaiga. Mmefanya hili kombe lilikuwa kama hili ni kombe la loser. Watu walioshindwa, mlifungwa na makirikiri. Mmekula tatu hapa. Mnajitia wazimu, oh sisi timu kubwa. Unajua hii Simba kubwa kubwa kucheza kombe la shirikisho. Acheni bwana. Mmekaa mka hype mechi mkaanza kutuponda, hatujui kufanya promotion. Mimi sijui kufanya promotion ya mpira. Nani alianza kabla yangu kufanya mambo? Kwa hiyo kama nifanye promotion nirukie madadala na ngo. Mimi tuwezi kufanya kazi hizo sisi. Yanga kubwa. Yanga ni klabu ya watu. Mnafanya mambo ya ajabu. Jana kuna mwandishi mmoja kaandika, anasema wewe unajua refa alikuwa mbaya. Leo ndo mnaona VAR mbaya. Pale mlipolia michongo ilikuwa sawa eh? Acheni bwana, msitake kufanya, yani yote ni kuipush, kuiput down Young Africans, kumfanya Haji mtu dhalili, haiwezekani. Hivi vitu anagawa Mungu. Yanga kushinda mwaka huu kuwa mpaka sasa hivi unbeaten pamoja na ubora, lakini vile vile tuna bahati. Haji kutajwa tajwa kila mahali, vile vile pamoja na ubora wangu kama ninao, nina bahati. Mechi inachezwa Soweto, mabango yanawekwa Haji Manara. Wewe uone hiyo? Wewe nani ukubwa huu nimeupanga mie? Mungu. Woga wa Haji. Mbona wewe uwekwe jina lako? Kaa na mabango kabisa, Manara, Manara, Manara. Soweto. Tunakaa anayetoa ni Mungu. Na hii Yanga mwaka huu kama tumeandikiwa kuwa mabingwa ni Mungu kapanga. Usishindane na nguvu ya Mungu. Tunao wachezaji wa kufanya hivyo. Pamoja na kwamba Mungu ameweka mkono wake, lakini tunayo quality. Wapeni heko GSM waliofanya usajili huu. Mtu kama Bangala haingii akilini, unawezaje kumkompea na mchezaji mwingine? Kuna mtu anamponda mpaka Mayele. Hebu imagine amefunga magoli mechi ngapi mfululizo?
Sita.
6.
Zote ngumu.
Zote mechi za maana, na mabeki kila mechi wanakuja namna hii. Lakini anaweka, anaweka, anaweka. Bado mtu unakaa unaandika makala ndefu kama mkojo wa Firauni, unamponda. Hawa watu wetu akili hawana. Kwani ukikaa kimya utaonekana wewe hujui? Yote ni kutafuta nini? Followers, ni kutafuta likes. Hawa watu sasa hivi wazimu tulionao katika nchi yetu ni watu kutafuta likes kinguvu. Kwa mtu anaona akimponda Mayele, akimdhalilisha Haji atapata likes za kutosha. Unapata likes leo, baada ya siku mbili unarudi kule kule na likes zako 2 5. Ndio nini sasa? Wazimu mnafanya. Mmerogwa. Acheni watu waliochaguliwa. Kuna kundi la watu wamechaguliwa. Lina mkono wa Mungu. Sema hawa ni mwachagua katika hili, hawa waliopewa jambo hili tuachieni, acheni hizi. Na nawaambia wazi wazi, pamoja na kwamba tunatoa heshima kwa Simba kama timu nzuri, lakini Yanga kama kuna club tumeifunga mara nyingi zaidi duniani ni Simba. Wala tuogope hata kidogo. Idadi ya magoli tuliowafunga Simba toka timu hizi zimeanzishwa ni nyingi kuliko idadi ya timu zote za ligi kuu zinazocheza Afrika. Yaani changanya Liberia, Nigeria, Cote d'Ivoire, zote Misri, zile timu zote zinazocheza Premier League. Basi ukichanganya namba yake, magoli tuliowafunga Simba ni mengi kuliko hizo timu. Kwa hiyo nadhani tukaogopa timu hii. Sisi tunaichukulia ni mechi kama mechi nyingine, na tunaichukulia mechi hii pamoja na uzito wake ni mechi inayohitaji points 3.
Washabiki wa Yanga nawaomba tu kitu kimoja. Kama kuna siku tunataka tuonyeshe how Yanga is big ni kwenye mechi hii. Wachezaji wamewalipa, wanaongoza kwa points 13. Uongozi wa Yanga na wadhamini wao umewalipa, wamewaweka juu kileleni. Sasa zamu yetu washabiki kwenda kulipa. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Kila siku narudia, malipo ya wema ni wema. Twendeni tukajaze uwanja. Simtegemee mwana Yanga wa Dar es Salaam wabaki nyumbani, simtegemei. Na tuonyeshe tunaweza kujaza uwanja bila kurukia madaladala wala kutumia kispika cha sumu ya panya, sumu ya panya, nauza dawa mende. Na hatutumii hivi spika vile abadan katu. Siwezi kukaa mimi mtu mzima sumu ya panya, sumu ya panya, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Mimi nikakaa na kispika kile cha kusuza sumu ya panya, yaani mimi umri huu niuze sumu ya panya kweli? Kwa hiyo wana Yanga, mimi sifanyi kazi hiyo, siji kwa daladala wala sipandi lori. Nitazungumza na nyinyi, nitakwenda kwenye vituo vya redio na mwenzangu Bumbuli, tutapiga promotion, tutakwenda kwenye social media. Wakati wa fans engagement ni wakati mwingine, sio wakati wa promotion ya mechi. Maana kuna watu wanachanganya agenda. Fans engagement ni kitu kingine na promo ya mechi ni kitu kingine. Hamna fans engagement ya kupanda nani mtu mzima kaka cheka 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 cheka, haiwezekani. Sawa ndugu zangu wana Yanga, wananchi, sitegemei tuonane kwenye wiki hii. Wiki hii nina mambo mengi kichwani. Haiwezekani kila wakati tunaonana, tunapiga porojo, tunapiga picha, tunakatia na muogo kidogo, tunachukua. Haiwezekani. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo nimemaliza kuongezea, naomba wanahabari, huu utaratibu wa wenu wa kuingia ni ule ule ambao mnautumia siku zote, lakini katika siku tatu hizi nne tunaomba support yenu, mtupokee. Wiki hii sasa lao lishaisha, ule ukubwa uliokuwa unatumika kama kivuli haupo. Sasa sitegemee tena makala nyingi za wakubwa tuzungumzie mechi. Wale hawana ukubwa wote, wale wa kawaida tu kama anavyosema yule mkanga nani, sawa, na ndio kawaida wao, ndio tutauona na tumeuona, sawa eh? Kwa hiyo naomba wanahabari, acheni makala zile za michongo sasa, ziacheni, twendeni tukazungumzie football. Wote sasa tuko katika ligi ya nyumbani, sawa eh? Wote maana kwa kivuli wanajificha mno hivi. Twendeni tukazungumzie football, twendeni tukazungumzie dabi ya Kariakoo. Narudia, ni dabi ya Kariakoo. Dabi ya Dar es Salaam ni Yanga na Azam, ndio timu za Dar es Salaam. Dabi ya Kariakoo Jumamosi tarehe 30, kiingilio 5,000, mzunguko plus jezi mpya inakuwa 25,000, au kiingilio 5,000 plus jezi ya msimu wa 2021 kiingilio 15,000, pamoja na kiingilio inakuwa 15,000. VIP, sorry, orange 10,000, VIP C 15,000, B 20, A 30,000. Ticket zinaanza kuuzwa leo kwa Ncard. Hope 2/3, yani kama kuna washabiki watatu watakaye kuja uwanjani, wawili wao wananchi, wawili wao wananchi. Hii mechi sisi ndio mwenyeji, na wenzetu wako sasa hivi dhalili, maskini watia huruma. Asante.